Marekani pia zipo na chanjo nyingine pia zipo white one. Ofa ofa, tunaweka
Mimi kwa jina naitwa Esperanza Festo. Kero yangu hasa ni kwa sababu sisi tumepangiwa maeneo ya faya, lakini sisi tulikuwa tunakaa siku nzima hatujauza hata 500, na ndio maana tukawa tumerudi kwenye mazingira haya ya Islamu ili tutafute riziki, kwa sababu hapa tunasomesha watoto, watoto wanatudai hela za shule, tunakaa faya kutwa nzima hatujauza hata senti 5 kipande, na ndio maana tukaja kwenye maeneo haya ili tutafute daftari na kalamu ili watoto waweze kwenda shule. Vile vile tuna mikopo hapa. Hii sehemu wanasema tusikae tusiuze, lakini wale wanaotudai tuliochukua hela zao wanatufuata nyumbani na kuchukua mali zetu na kupeleka kwa sababu hatuna hela ya marejesho. Na ndio maana tukaja kwenye mazingira haya ili tutafute riziki, lakini leo tunakimbizwa kama wezi, wanatukaba, wanatukimbiza na marungu na fimbo pia, wanatupora mizigo yetu. Sasa tunaomba kwa ushirikiano wenu mtusaidie kama raia wa Tanzania, na sisi tupate riziki kama watu wengine, tuishi kama binadamu wenzetu bila kunyanyasika.
Kwamba tuliambiwa tupange meza zetu pembezoni ya maeneo, lakini katikati tuache pawe wazi ili watu wapite kwa nafasi zaidi. Na pia tuliambiwa tukate meza zetu saizi ziwe moja, kwamba kama ni 5 kwa 6, kama ni 4 kwa 6, basi ziwe 4 kwa 6. Nizo taratibu tumezifuata na sheria tumeziweka. Lakini sasa unapozidi kwenda muda unajikuta kwamba kila kitu kinakuwa kutokana na ugumu wa maisha, unakuta kila siku wamachinga wanazidi kuongezeka na eneo ni dogo. Lakini mbaya zaidi tulifanya mawasiliano na ofisi ya mkurugenzi, tumeongea na mkurugenzi mwenyewe, wao ndio serikali. Kwa bado kuna vikao vinaendelea kujua kwamba hatima ya machinga endapo kama tutapata eneo zuri, kwa sababu machinga sio mkulima umwambie kwamba aende akafeke pori Mkundi, akafeke pori labda Kiegea. Machinga ni biashara zake, anataka kwenye population ya watu. Ndio maana uliona hawa mama wanatoka huko wanakotoka wanakuja kujibanza hapa, si kwa amri yao, hawajapenda kunyanyasika na hawajapenda pia kuharibiwa vitu vyao. Sasa bado natoa ushauri kwao wa mama zetu ili wasiendelee kupata hasara, kwa sababu mizigo hii hawatoi fedha keshi, wanakopa. Watakapokopa wenye mali zao jioni wanakuja kudai fedha. Sasa ni washauri tu, ili kudai kitu kwa haki, usidai kitu ukiwa nje ya eneo husika. Waende wakadai eneo husika wakiwa katika eneo la soko pale pale. Mwisho wa siku mkurugenzi ataonea huruma na wapatia vipande. Na pia wawe na mshikamano, wawe na upendo. Mfano leo naweza nikakwambia kwamba hao unaoona wanakimbizwa huko ndio wale walipewa vikazi masiki nani fire, wameviacha kule, wamekimbilia huku. Sasa siku alipokuja mkuu wa wilaya anaongea nao, wakamwambia tuna kiongozi wetu anaitwa Shengo. Kwa yule Shengo makweli ukimtafuta yeye ndo anajua taarifa zote, na hao mama wote wanafukuzwa, orodha yao ipo kwa mkuu wa wilaya, orodha yao ipo kwa Shengoma, orodha yao ipo kwa katibu tarafa, lakini hawataki kwenda fire eneo ambao ndio waliotengewa wao wenyewe kama
Naitwa Pasco Kihanga, Meya Manispaa ya Morogoro. Tulikuwa tunazungumzia habari ya hawa watu wanaouza mboga mboga katikati ya mji. Ni kwamba hili tulishatolea maamuzi kwenye baraza kwamba watu hawa warudi sokoni. Pale sokoni tuna vizimba ambavyo vinakodishwa kwa mwezi 20,000. Ukigawanya kwa siku utapata hela yake ni ndogo sana ambayo wanatakiwa walipe. Kwenye mboga mboga mimi nasema ni akina mama mara nyingi ndio tunaokuta wanauza mboga mboga. Tukasema basi pale Faya kuna soko ambalo tulishatoa muda mrefu kwamba wale wanauza wafanyabiashara wale wadogo wadogo sana wakauze mboga mboga pale. Kwa hiyo bado nasisitiza huo ndio uamuzi wa baraza la madiwani pamoja na mkurugenzi na wataalamu wake kwamba hatuhitaji kuona watu hapa katikati ya mji wanauza mboga mboga, sababu kwanza tumejenga soko ambalo tunaamini kwa mfanyabiashara yoyote, kwa sababu hiyo hela ninayokuambia 20,000 sawa sawa na shilingi 600 kwa siku, ambayo nafikiri Iko ndani ya uwezo wa kila mtu, anaweza kalipa tu akienda pale akatenga kila siku shilingi 600, na kama wako tayari wa aina hiyo tunaweza tukawatengenezea hata utaratibu mwingine wa kulipa ili sisi tuje tukusanye hiyo 20,000 kwa mwezi. Lakini swala la hapa katikati kwa kweli tunaomba watusamehe sana. Hatuhitaji kuona watu wanapanga panga tena vitu chini, waende kwenye maeneo ambayo yametengwa. Hata matamko ya serikali mmesikia wanasema msiwaondoe watu bila kuwatengea maeneo. Lakini kwa sisi Manispaa ya Morogoro tumejitahidi kwa kweli, karibu kila kundi la watu tumewatengea maeneo.